Leo studioni mgeni wetu ni Daktari Bob Agwata ambaye ni kaimu meneja wa mipango ya hazina ya fedha ya ulimwengu katika shirika la NASCOP ambalo linahusika katika kudhibiti maambukizi ya virusi vya ukimwi na magonjwa ya zinaa. Karibu sana. Ni siku kubwa sana leo.
Asante Zubeida. Kabisa
Hebu tueleze hali iko vipi? Tunastahili kutabasamu au kusikitika?
tunastahili kutabasamu kwa kikweli, kwa sababu kama nchi na kama ulimwengu tumepiga hatua kubwa katika vita dhidi ya HIV ama ugonjwa wa AIDS.
Naam. Lakini umeonekana sana kuathiri vijana, na katika taarifa ambazo tuliangaziwa na Cecilia Wakesho na Mark Namaswa, maeneo ya Kisumu, Homa Bay, Bungoma, Kakamega, maambukizi yameongezeka. Hilo limetokana na nini haswa?
Kuna sababu nyingi Zubeida. Mmoja wao ni ile ambao mliangazia hiyo truck drivers katika hiyo barabara. Kuna wale washiriki tunawaita washiriki maalum ama washiriki kifunguo, yani tunasema key populations. Na inaweza eleweka ya kwamba wametajwa kama wale ambao wanauza ngono, yani sex workers, wale ambao wanafanya ngono na wanaume kwa wanaume, male having sex with men. Na pia tuko na wale ambao tunaita truck drivers ambao ni wale wanaendesha malori, madereva wa malori, na pia kuna wale ambao tunaita ni wavuvi, yani fisher folks. Hao wote ni washirikishi ambao ni wa muhimu katika kuendeleza janga la HIV katika nchi. Lakini sio hapo tu peke yake, lakini hao ni baadhi ya sababu pengine inaonekana mbona inaongezeka.
Na maeneo hayo, mbona maeneo hayo? Unajua mtu atashangaa mbona iwe kwamba wale ambao wanahusika ngono, watu wa jinsia moja wameongezeka, wale wa kuuza ngono wameongezeka katika sehemu hizo. Nini ambacho kimebadilika?
Zubeida, ni mambo mengi. Umaskini ni kitu kimoja ambacho kinafanya hayo yanaongezeka. Lakini tena kitu kingine ambao kinafanya hayo yaongezeke ni watu tu kwa sababu ya tabia, yani behavior za watu. Na pia siku hizi kwa sababu ya mitandao, siku hizi ngono ni kitu hata inatisha kwa sababu hata watoto wadogo wanaweza angalia. Na hizi zote kwa sababu ya ongezeko ya teknolojia pia inafanya tabia za kingono ziendelee kuongezeka. Yani zile tunaita ushiriki katika tabia za kihatari, risk behaviors. Hilo haswa ni janga ambalo lina pia changia kuongezeka. Lakini naweza kukuambia ya kwamba ingawa inaonekana hivyo, ukiangalia katika takwimu za nyuma imepungua.
Naam.
Kwa sababu katika wakati tulifanya lile somo la mwisho, yani research inaitwa KAIS, ilionekana ya kwamba kulikuwa na maambukizi 105,000 kila mwaka. Lakini sasa hivi tunapozungumza yamepungua hadi 70,000 kila mwaka. Na ruwaza kuu ya serikali, yani ile vision, ni kwamba by Vision 2030 tunasema ya kwamba tunataka pia ipunguze hata zaidi ya 10,000.
Naam.
Ndio hasa HIV iache kukua janga kuu la kitaifa kama ilivyo kwa wakati huu.
Kwa hivyo kwa idadi kamili kufikia sasa ni watu wangapi ambao wanaishi na virusi vya ukimwi? Ni wangapi ambao mmeweza kuwafikia na kuwapa dawa kufikia sasa?
Asante Zubeida. Kwa sasa hivi unajua hatuwezi jua haswa kabisa, labda tupime kila mtu katika nchi. Lakini ile inaitwa estimates ambao kuna waratibu maalum ambao wanajua kufanya mambo ya hesabu, inakuwa it's estimated kwamba wako 1.5 million, milioni 1.5. Hao ni wale ambao tunakisia kwamba wanaishi na virusi vya ukimwi. Wale ambao kama serikali ambao tumeweza kuweka katika ile tunaita ART ama kutumia madawa ya kupunguza makali ya virusi ni milioni 1.069, yani 1.06 million. Na kati ya hao 85,000 ni watoto chini ya miaka 14. Hao ni mbala ambao tumeweka katika ART. Na inaweza kumbuka ya kwamba siku za nyuma hivi punde tuliweza kuzindua ule mpango wa Anza Sasa, yani Start. Mpango wa Anza Sasa uliletwa wakati utafiti ulionyesha ya kwamba kama unaanza dawa mapema hali yako inakuwa nzuri zaidi. Yale magonjwa tunaita opportunistic infections kama vile kifua kikuu, kama vile herpes hayawezi kukudhuru. Sasa kwa sababu hiyo mpango ndio haswa tumeona ongezeko kubwa la wale ambao wameweka katika ARVs wameongezeka.
Mm.
Yeah.
Na utakuwa ukitueleza pia kuhusu dawa ambayo ilizinduliwa nadhani ni mwaka jana, kwa sababu tuliangazia katika kipindi kingine hapa, ambayo inatumika na hali imefikia wapi katika kupunguza maambukizi. Lakini jinsi ambavyo umetaja kuhusu hizi takwimu, tunaona kwamba kati ya hao milioni 1.5, asilimia 51 ni vijana ambao wanaathirika zaidi na maambukizi ya virusi. Kwa vijana, nini ambacho kimesababisha hilo? Kwa sababu nadhani kama sijakosea, vijana 97 huambukizwa maambukizi kila siku. Nini ambacho kimebadilika katika hali ya maisha humo nchini, na mbona vijana? Kwa sababu hata katika kampeni ya mwaka huu mnalenga sana vijana, mbona vijana?
Asante Zubeida. Tuko na uoga sana kwa sababu tunapoona vijana wetu wakiambukizwa wengi na lengo letu ni kupunguza, kweli tunaogopa sana.
Mm.
Lakini vile tumefanya utafiti kama idara, tumeona ya kwamba vijana siku hizi wanaogopa sana mimba hata kuliko kupata virusi vya ukimwi. Na hasa tukiuliza wengi wao ni kwa nini, wengine wanasema ni kwamba mimba unajua itaonekana, alafu pia ni jukumu ni kubwa.
Mm.
Lakini wanasema kwamba hata ukipata HIV huwezi ona, nitakumeza dawa yangu na nitakuwa ni siri yangu, lakini mimba itaonekana, nitazaa na sina. Na unajua siku hizi maisha pia yamekuwa magumu.
Mm.
Na hasa vile nilisema, mitindo ya kisasa imebadilika, teknoloji imekuwa juu, na yale mambo ambayo unaweza access ambao ni mabaya, naweza sema hivyo, yameongezeka pia.
Mm.
So na vile shule zetu mingi, unajua kuna mashule mingi yamekuwa yanaitwa mashule ya juu, yani higher learning institutions. Vijana wetu wakienda pale wanapata ile uhuru, the freedom. So wanataka kujifurahisha kwa mambo yoyote yale ambao wanaona ni mazuri, na ngono ni moja yao.
Mm.
Na sio hiyo peke yake Zubeida, mambo mingi yameongezeka katika vijana, na ni tarajio letu ya kwamba tukiongea na hawa vijana tuwaelezee, kwa sababu ukipata virusi ni mzigo wa maisha, sio kitu ambao utaenda kama mimba uzae na mtoto mambo ishe.
Mm.
Ni mzigo wa kila siku, kwa sababu hatuna dawa. Saizi lazima umeze ile dawa kila siku na kiaminifu ndio uweze kukusaidia, kwa sababu kama huwezi meza kiaminifu pia virusi vile ziko na kwa kizungu nasema mutate, yani zinaweza geuka zikakuwa sugu kwa dawa, na zikikuwa sugu hiyo dawa haiwezi ikakusaidia.
Naam. Na unapozungumza kuhusu dawa, kwa sababu umetoka katika kitengo ambacho kinahusika sana na fedha ambazo zinatolewa na jamii ya ulimwengu, tuna pesa za kutosha kuwashughulikia wale ambao ni waathiriwa virusi vya ukimwi?
Kwa sasa tunaweza sema kiwango kikubwa kiko, yani tunasema substantive amount ambayo inaweza tusaidia kama nchi kusongeza, na serikali imefanya hatua kubwa.
Mm. Naam.
Unaweza kubali ya kwamba katika mwaka wa 2000 Rais mstaafu Moi alisema kwamba ukimwi ni janga la kitaifa, yani a national disaster.
Mm.
Na kuanzia huo wakati mikakati tofauti tofauti imefanywa ili kudhibiti ugonjwa. Na kwa kweli Zubeida, tumedhibiti ugonjwa, kwa sababu inaweza kumbuka ya kwamba tulikuwa tunapoteza watu 500 kila siku kwa ugonjwa wa ukimwi, lakini siku hizi tangu tuanzishe mpango wa ARVs katika mwaka wa 2003 vifo zaidi ya 600,000 zimeweza to be prevented, zimeweza kupunguzwa ambao zingefanyika.
Naam. Naam.
So pesa ziko, lakini kama kawaida unajua kuna mambo mengi ambayo hatuwezi toshelesha kabisa yote, lakini yale ambayo ni muhimu kwa kikweli fedha ziko na serikali imejitahidi.
Na mojawapo ya mambo muhimu ambayo yameafikiwa kufikia sasa ni kuhusu zile dawa ambazo zimeangaziwa katika taarifa ya Cecilia Wakesho PrEP. Nakumbuka tulikuwa tunatoa mafunzo hapa, lakini jinsi ambavyo wameangazia katika ile taarifa ni kama bado watu hawajaelewa kuhusu yale matumizi ya dawa za PrEP. Sijui bila hizo dawa kama utaweza kutueleza kwa ufupi zinatumika vipi na nani anastahili kuzitumia hasa?
Asante. Zile dawa unajua katika vita dhidi ya ukimwi imekuwa tu kama tunaongeza daraja baada ya nyingine. Na inaweza kumbuka katika miaka 2000 hatukuwa na dawa.
Mm.
Kwa hivyo watu wetu wengi walikufa kwa sababu, na nakumbuka leo mkuu wetu wa kitaifa ya NASCOP Daktari Kigen aliweza kusoma akasema kwamba zaidi ya watu milioni 30 waliaga kwa sababu ya ugonjwa wa ukimwi.
Mm.
Kwa hivyo tumekuwa tukiongezeka na kila wakati tunapiga hatua. Hatua ya kwanza tulipiga ni kupata dawa, na hizi dawa zilianza kutumika zikapungua makali kidogo, na pia zikaendelea unajua ukitumia dawa inapungua makali, unaishi vizuri, na pia inachangia kutosambaza virusi.
Mm.
So tukakuja kutoka hii hatua ya dawa tukakuja kitengo cha PMTCT ambao kilikuwa ni mama mjamzito kama kuna virusi akitumia hizi dawa bila shaka anaweza zaa ama anaweza Jifungua mtoto ambaye akifuata masharti barabara, mtoto hawezi pata virusi vya ukimwi. Sasa hatua tumepiga tena ingine saizi ni kuleta dawa ya PrEP ambayo umeisema, na nilisikia mwenzetu alisema inaitwa Truvada. Truvada ni jina tunaita the brand name. Truvada ni dawa ambayo iko na mchanganyiko wa dawa mbili maalum. Na hii dawa kwa utafiti ambao umefanywa kiulimwengu imeonyesha kwamba ukitumia vizuri vile masharti yanasema, huwezi ambukizwa virusi vya ukimwi. Na kutumia vizuri namna gani? Kama kuna ile tunaita exposure, sijui naweza itaje. Kama unaona utaenda kuwa hatari zaidi, Kama unajua uko katika hiki kitengo, kitu ya kwanza inatakikana uanze kutumia hii dawa ambao sasa ni hao tulisema uozaji wa ngono ambao ni sex workers, wanaume ambao wanafanya ngono na wanaume wenzao, which is male having sex with men.
Wale ambao wako kwenye hatari zaidi ya kuambukizwa. Naam. Ambao ni kina nani? Naam.
Pia tuna wale tunaita discordant couples. Discordant couples ni wale ambao unapata bwana ako nayo, ako na virusi na mama hana, ama mama ako na virusi na bwana hana.
Naam.
Hao ndio tunaita discordant. Hao ndio wale tunaita high risk ambao wanatakikana kutumia hizi dawa.
Kwa hivyo hiyo PrEP ni ya hao watu peke yake ama mtu yoyote anaweza kutumia?
Kama unajihisi uko kwenye hatari, unaweza tumia.
Uko kwenye hatari. Ah.
Na nipe mfano. Inaweza kuwa wewe hata sio ati ni muuzaji ngono, lakini pengine unajihusisha na mpenzi ambaye hujui hali yake, na maybe mpenzi hataki kujua hali yake. Hiyo pia ni risk factor. Lakini ningependa kusema ya kwamba idara iko na ile tunaita criteria, yaani ni nani ambaye anaweza patikana. Na ukienda ukijihisi, ukienda ukielezea, kuna ile tunaangalia alafu tunasema kikweli wewe uko katika hatari na wewe unaweza tumia. Na kutumia vizuri tunaelezea kwamba utumie siku 7 kabla hujaanza ngono ama hujaenda kwa hiyo hatari, hujakuwa exposed, na ukimaliza utumie 20 days, 28 days baadaye, siku 28. Sasa wengine wanafikiria na meza leo alafu anaacha kesho na rukaruka. Ukifanya hivyo basi unajiongezea hatari, kwa sababu inatakikana itumike kiaminifu.
No. Tuseme tena, siku 7 kabla ya ngono na siku 28 baada ya ngono umeze.
Baada ya ngono.
Ni tembe mbili peke yake.
Umeze ni tembe moja kwa siku.
Zinapatikana ngapi?
Kwa
Ukimeza baada ya hizo siku 28 unameza tena ama ni kuisha?
hapana, sasa
Ndio nauliza kama ni tembe mbili ambayo utameza kwanza baada ya siku 7, siku 7 kabla, au unameza kila siku?
hapana, unaendelea kumeza kila siku. Kila siku, ni kila siku ambapo unajihusisha na ngono.
Naam.
Na baada ya kumaliza hiyo ngono tena unameza siku 28 kila siku.
Oh.
So wale ambao kama uko
Labda kidogo hapo tusije tukakanganya. Siku 7 kabla unameza na baada ya hapo unameza kila siku.
Na baada sasa ya kuenda kumaliza hiyo ngono ama exposure, alafu tena unaendelea kumeza kila siku tena kwa siku 28.
Kila siku 28, si eti unameza siku ya 28.
Hapana, unaendelea kumeza.
Naam, hapo nimekupata vizuri.
So hata wakati unajihusisha bado unaendelea kumeza kila siku. Hiyo ndio kitu ya muhimu ambao watu wote wanatakikana waelewe kabisa.
Lakini maelezo ambayo yanatolewa mtu anapoinunua.
Yanatolewa kabisa na hakuna wasiwasi.
Naam.
Wakati utakuwa unapewa, utakuwa unaelezewa, na hasa tunakuuliza, hebu nielezee nimesema nini, uweze kuelewa.
Na tuingie sasa katika hiki cha kupima. Wakenya wangapi wamejitokeza na wale ambao wanajipima, au imeleta manufaa gani kifaa hiki?
Hiki kifaa kimeletwa kwa sababu kwa zile njia ambazo tunatumia kama idara ya Wizara ya Afya, kuna ile tunaita VCT, yani ile kujitolea wewe mwenyewe ukaenda ukapimwe. Na kuna ile tunaita PITC, yani Provider Initiated Counseling and Testing, ambayo inafanyika kama wewe ni mgonjwa sana na vile daktari amekuangalia anahisi ya kwamba wewe unaweza kuwa pengine unaathirika kutoka kwa virusi. Ndio sasa anakuja na kuelezea vile nimekuona, nimeona hizi dalili zako ni kama uko na hii ugonjwa. Inaitwa provider initiated. Tumeangalia kwamba ni wachache sana ambao wanajitokeza. Hiki kipimo Zubeida, kipimo kwa HIV kinaletea watu woga, na ni kwa sababu ya unyanyapaa na utengaji ambao ugonjwa wa HIV umepewa katika miaka mingi.
Naam.
Sasa ndio kama idara tumekuwa tukizungumza na wadau tukiwauliza, je, ni namna gani tunaweza ongeza wale ambao wanajipima? Kwa sababu hatua ya kwanza hata ku prevent transmission ni kujua hali ya watu wetu.
Naam.
Ukijijua ndio unaweza pangwa. Vijana wameleta wanasema jijue jipange. Sasa hiki kipimo Ni kwa sababu tunajua watu wengine hawataki mtu mwingine ampime alafu ajue hali yake.
Naam. Naam.
Anataka aende ajipime mahali peke yake ili akaweze kujua hali yake. Ndio sababu kimeletwa katika na tuko na matumaini ya kwamba kwa zile takwimu kidogo ambazo tuko nazo, kwa sababu bado hakijasambaza nchi yote. Katika takwimu niko nazo ni kwamba tuko na kama saizi ziko katika zile duka za madawa, yani tunaita chemist, ndio saizi ziko na inapatikana hiki kifaa katika shilingi, ukiwa na shilingi zako 700 unaweza pata.
Naam. Hebu tuonyeshe nini iko ndani na kinatumika kupima vipi kwa haraka haraka.
Asante.
Naam.
Asante. Sasa hapo ukiangalia hapo imewekwa mahali unaambiwa kuwa tear here.
Unakata.
So hapa ndio unashika tu unararua. Ukishararua tuweka hapa chini hivi. Unatutu pole pole unaweka kwa meza. Nitakuelezea kila kitu kina masharti gani. Hakikisha hakuna kitu ndani. Haya. Sasa pia ukikuja, hili ni ile tunaita demonstration, karatasi ambayo inaonyesha unatumia namna gani. Halafu hapa ndani kuna vifaa viwili. Pia utafungua tu, utakuwekea vizuri kifaa hivi. Halafu kuna hii tunaita ndio buffer.
Naam.
Sasa katika sayansi watu wengi wameuliza ni namna gani unapima mdomo, ni kwa nini? Katika hizi midomo zetu hapa, kwa hizi tunaita gums, hapa kuna kitu kinaitwa oral mucosal transudate. Kwa sababu ndio ukifanya ukipitisha ulimi hivi nasikia ni kama kuna kuteleza fulani. Hiyo ndio tunaita transudate. Na hiyo transudate iko na kitu tunaita antibodies, very rich in antibodies. Antibodies naweza kumbuka ni kwamba wakati unapata ugonjwa wowote, mwili wako unatengeneza askari ambao wanapiga, nitumie hiyo lugha. Sasa iko na antibody. Naweza kumbuka kwamba katika kipimo chetu cha HIV tunaangalia antibodies za HIV, hata kwa damu, hata kwa nini. So ndio sababu tunatumia hiki, tuligundua kwamba ukitumia hiki kifaa unaweza kweli, kwa sababu ni antibodies na ziko hapo na hiyo mucosa iko very rich, unaweza pata na unaweza kupima.
Unaweza kuwaonyesha na mimi? Mi siogopi, naweza kupimwa.
Unaweza pima. Asante, asante, asante.
Waonyeshe tunapofunga. Naam.
Asante. Sasa kitu utafanya, ulikunywa maji saa ngapi?
Saa ngapi? Saa sikumbuki.
Sasa kitu ya kwanza ningependa kuambia
Naam.
watazamaji, hakikisha ya kwamba kama umekunywa maji ama umekula chakula, uache dakika 15 kwanza ziishe.
Naam.
Na kama umepiga mswaki na umetumia dawa, basi ukawache dakika 30 zipite. Ndio sababu hiyo OMT, yani oral mucosal transudate, iweze kujileta tena, ndio uweze kufanya.
Naam. Naam.
Sasa kupima, uko tayari Zubeida?
Leo tuandikishe historia. Unajua yule Rais Kenneth Kaunda ndiye alikuwa rais wa kwanza kupimwa hadharani. Leo nitakuwa mwanahabari wa kwanza kupimwa hali yake hadharani.
Adha, asante.
Haya, tuende kasi.
Wewe ni mjasiri. Sasa utafungua mdomo.
Sana, siogopi. Lazima niwe mfano mwema.
Utafungua mdomo. So tutaingiza hivi. Wacha nikushike hivi. So utapitisha hivi na nguvu hivi hivi mpaka hapo. Halafu tena utageuza hii part nyingine ya chini upitishe chini hivi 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 kidogo tu hivi. Sawa. Ukishapitisha hapa kuna
Imetoka na lipstick pia. Haya.
ukiangalia hapa kuna maandishi mara mbili. Kuna inaitwa control na kuna inaitwa test.
Mara mbili.
Sasa ikitokea mstari moja kwa control tunasema ya kwamba hiyo uko negative. Ikitokesha kwa test na control ndio tunasema uko na virusi.
Uko positive.
So alafu sasa unafungua hapa.
So unatia hii. Inachukua muda mrefu kwa sababu muda umekwisha.
Hapa inachukua muda. Unafungua hivi. Alafu sasa unatia hapo ndani.
Naam.
Sasa utaiweka mahali, tutangoja dakika kidogo, alafu tutajua nini yako hali
Kwa hivyo tukingoja results zangu lazima nitawaonyesha. Mimi sina uoga wote kwa sababu lazima niwe mfano mwema katika jamii. Kenya.